Nairobi.
Ukiyatafakari hayo, wahudumu wa kliniki wanagenzi wameandamana hii leo wakilalamikia kutolipwa mishahara yao, ukosefu wa kutojumuishwa katika bima ya afya ya SHA na mazingira duni kazini. Wamesema kuwa hawajalipwa kwa muda wa miezi 7 sasa baada ya kutia saini kandarasi zao mwezi Machi mwaka huu. Akizungumza hii leo katika majengo ya jumba la afya ambapo walikuwa wamewasilisha malalamishi yao, katibu mkuu wa wahudumu wa kliniki wanagenzi Juma Moses alisema kuwa hali hiyo imefanya maisha ya wengi kuwa magumu, huku wengine wakilazimika kufanya kazi mfululizo usiku na mchana kwa sababu nyumba zao zimefungwa.
What is rightfully theirs is paid. And I know they have been talking about a case. Those who are subject to the case in court, they never signed any contract with any monetary implication in it. The diploma clinical interns are not subject to the court process that is ongoing. And so that cannot be used as an excuse as to why they shouldn't be paid.
Despite all those issues, despite everything, we are still working and we don't have a medical cover. Keeping in mind that in the medical field we have diseases that maybe one may contract accidentally, or in the event of his duty, offering duty, he or she may have a problem.